E bwana, mnyama Simba hajakubali unyonge licha ya kuwa yupo ugenini. Baada ya dakika ya 60 JKT Tanzania kupata goli la uongozi na mnyama Simba karejea dakika ya 64 kupitia kwa Wilson Nangu na ikawa sare ya 1-1. Game ikaendelea. Meneja Pantev akafanya sabu na kuwaingiza Morris na wengine kama wanne hivi. Mwisho wa siku dakika ya 80, dakika ya 76 mnyama Simba anajipatia goli la pili. Mpaka wakati huu game ikiwa on inaendelea na mnyama Simba anaongoza kwa goli 2-1 uwanja wa Jenerali Isamuhyo, ambapo amepata wakati mgumu kipindi cha kwanza wakatoka bila kufungana. Kipindi cha pili dakika 60 JKT wakajipatia goli dakika 64 mnyama akarudisha, na dakika ya 76 mnyama akaongeza goli, na mpaka wakati huu mnyama Simba anaongoza goli 2-1 uwanja wa Jenerali Isamuhyo, na game bado inaendelea. Endelea kufuatia channel yako pendwa MCD Sports Zone, uendelee kupata update mbalimbali za mchezo wa leo, lakini pia na taarifa zingine tutakazoendelea kukupatia mwanafamilia wa MCD.